Harambee! Mungu na awabariki.
Asante. Pia tuko na kiongozi wetu hapa, Stephen Kalonzo Musyoka. Mwambie hi cousin. Hi cousin.
Ay, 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 ay. Mai Mahiu hoye! Nakuru hoye! Naivasha hoye! Harambee! Yaani nyinyi ni one term. Tunaweza kuona kusema kweli vile mmerauka mapema. Mai Mahiu ni mahali pa ajabu. Mliitwa maji Mai Mahiu hapa, ukitaka kutengeneza mayai unaweza kutumia Mai Mahiu, si namna hiyo? Hapa ukienda juu Kijabe, mahali mamissionari walikuja kwa wingi, kanisa la AIC huko Mai Mahiu, na kusema kweli hapa ni mahali pa historia, lakini leo tumekuja ili tuamkuane mapema. Niwaulizeni, unajua mimi ni kuso, mimi ni kuso Muriega ndoito, Muriega ndoito, ona kathira kara. Sasa unajua Riggy G amenifunza Kikuyu haraka sana, ile ilikuwa naelewa vizuri sana. Unasiathira kara, si namna hiyo? Ni lazima tuokoe nchi. Nikisema Wiper, mnaniambia tukomboe Kenya. Nyinyi mko tayari kukomboa Kenya? Kwa sababu mahali nchi imefika ni kukombolewa. Huyo ni dada yetu Martha Wangari Karua. Ehe. Tuna timu ama hatuna timu? Timu iko hakuna ama hakuna timu? Viongozi wako chungu nzima, na huyo anaandamana naye ni Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Harambee! Harambee! Mbona Riggy G aliwaeleza vizuri, ndio muone Martha vizuri, tuweke mabango, si ndio? Tumeona vile mna support wenzetu wengine wanataka kuchaguliwa ni vizuri, lakini kwa sasa tuweke mabango chini, si namna hiyo? Ndio muone Martha sura yake, ndio yule, mpigie makofi tena. Nilikuwa nikisema Wiper munanipa komboa Kenya kwa sababu ni wakati wa kukomboa nchi. Nyinyi mko tayari Mai Mahiu? Wiper! Hiyo Ruto hajasikia, anakombolewa. Hata hii kusema, ndugu yangu Fred Matiang'i amesema vizuri, tumpeleke polepole. Hapana, hii mtu ni wa kupelekwa mbio mbio kama ile baiskeli ya kuibiwa, ama sivyo? Nikisema Wiper nipe komboa Kenya. Wiper! Wiper! Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao, kukomboa nchi yao? Alafu huyu jamaa apatiwe one term. Tunasikia wameanza kulia lia kila mahali, na bado walikuwa wanalia, walikuwa kidhani hatutatoka mahali kwa wananchi. I suspect hata kina Martha wamechelewa kwa sababu kufungiwa njia. Sisi tulikuwa werefu, sisi tulipitia Ngong tukatokea Suswa, kwa hiyo tulijua hapa na mpango wa kufungia kina Martha. Sisi hatuwezi kufungiwa barabara. Ndio tuje tuseme kumekucha. Mumeona juzi Kisii na Nyamira, mumeona Nairobi vile ilivyo. Kenya nzima imeamua, na sasa tunaelekea Nakuru. Kwa hivyo mi nataka nipongeze Mama Jane Kihara kwa msimamo wake kusimama na Riggy G miaka yote, haogopi. Mama huyo haogopi, amesimama. Wengine wakirushwa wakinunuliwa, yeye anakaa ngangari. Kwa hivyo tuna furaha kufika tena Naivasha leo. Ni lazima tufike Nakuru kabla ya saa 10. Huko mnaona Nakuru yenyewe. Asante. Kule Nakuru mumeona Ruto na watu wake, makateli wenzake Wamenyakua ardhi karibu hata State House ya Nakuru inanyakuliwa na hoteli hapa. Hii ni aibu ama si aibu? Aende asiende? Wangapi wanasema jamaa waende nyameni? Wainoke. Okay. Ainuke. Ainuke. Kwa hivyo nina furaha tunasonga mbele. Niko na mheshimiwa kutoka huko Mwingi, wengine wamezuiliwa hapa na traffic wanakuja, lakini mheshimiwa Nzengu ako wapi? Kutoka mbunge kutoka Mwingi huyo, tumpigie makofi. Amejaribu, ameepa. Kwa hivyo ndugu Riggy G, mimi nataka mjue watu wa Nakuru, msimamo wetu vile Ruto alisema ati Gachagua atimuliwe mamlaka. Timu ya Wiper kwa bunge na Senate walisema ikiwa unataka Ruto, wewe uko na makosa mengi, Riggy G ana makosa. Ukitaka kumtoa Riggy G, wewe mwenyewe pia uondoke. Sisi tulisema kufa driver, na timu ya Wiper akasimama na Riggy G. Walikuwa wanataka kumtoa nguo, sasa wanalia kila mahali. Wangapi wanasema tutashikilia Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G? Mwenyewe ameonyesha haogopi. Huyu ni kiongozi wa kuaminika. Ni kweli si kweli? Hata nilikuwa nikiogopa Riggy G, alikuwa anaongea hata saa hii akiongea alikuwa amezoea huyu Ruto, anaongea kama Ruto sijui nini, lakini ataonyesha sababu alimzoea na anajua vile huyu jamaa ako tayari kuharibu nchi na maisha ya Kenya. Nimalizie kwa kusema ni kweli kweli, ni kweli mtu ataweka hesabu yake vile ambavyo umesaidia nchi hii, vile umeharibu nchi hii. Kwa hivyo Ruto akisema record tunakubaliana na yeye, lakini sikiliza tu kwa kionjo record ya Ruto. Kiongozi ngani duniani umewahi akisikia vijana wapigwe risasi miguu? Hiyo ni rekodi mbaya. Hiyo ni rekodi ya Ruto, si ni kweli? Wangapi wanasema na sisi tutampiga risasi moja kwa sanduku moja tu, round moja. Rafiki moja Riggy G, Mumasai rafiki yangu anaitwa Lila, ameniambia nikija kwa barabara kikaribia Suswa, akaniambia kumbe ile alikuwa anasema bottom up ni kwamba Ruto anakula watu wa chini. Masai anajua bottom up ni kula watu wa chini, kuharibu maisha ya vijana, hakuna kazi. Kwa hivyo lazima tutoe onyo kali na tujiandae, tusiogope, tuko na uhuru wa kutosha. Sasa hivi vile ndugu yangu Fred Matiang'i ameongea, mambo ndio haya. Hii mkiangalia gazeti ya leo inaitwa Passport Crooks. Yaani Ruto ameingilia masuala ya ndani ya nchi jirani ya Sudan. Kule kuna mauaji ya halaiki na wale ambao wanaoana wako hapa. Mtu mmoja anaitwa Emeti na ndugu yake, wao tayari na ni watu wa nchi ya Sudan, wamepatiwa passport ya Kenya. Ni aibu, si aibu? Yaani watu wanaoa watu na kija wanapatiwa passport ya Kenya, ni aibu, si aibu? Na yule ambaye ni mfadhili wao kutoka nje ya Zimbabwe ako hapa, anaitwa Chivayo, mtu mnono sana. Huyu ndiye mfadhili wa mambo haya yote. Yaani wamefanya nchi ya Kenya kuwa banana republic. Wangapi wanasema tumekataa? Sema nitwarega, nitwarega. Wangapi wanasema tumekataa na nchi yetu? Alafu my sister mother, I hope you'll have realized they have even deported human rights activists. Hata ndugu JB mwenyewe ameingia, ndio ule JB Muturi. Team tuko nayo ya ajabu. I wanted to say, ndio mpatie microphone Riggy G, a very famous human rights advocate ambaye ana sifa duniani kote, ambaye anajulikana wakili kutoka Zimbabwe, yule ambaye working openly na mashirika ambayo yanagharamia haki za binadamu, anachukuliwa airport, anapelekwa ng'ambo, anarudisha Zimbabwe, na Ruto analeta yule mfadhili mkubwa wa kumaliza watu wa Kenya kuwapatia passport. Kwa hivyo mambo haya tutayafichua na tutarudi nyuma. Asanteni sana watu wa Mai Mahiu, Mungu abariki. Ngai amwathime muno biũ, amwathime, amwathime, amwathime.
Thank you.
Thank you.
Asante, makofi kwa Dr. Stephen.